Mambo yanayowaumiza wanawake katika ndoa. Mambo yanayowaumiza wanawake katika ndoa. Dhumuni la somo hili ni kufahamu vyanzo vya maumivu ya wanawake katika ndoa na kuviepuka au kuacha kabisa tabia zinazosababisha wanawake kuangukia katika maumivu ili ndoa ziwe na afya njema. Sasa mambo yafuatayo yanawaumiza sana wanawake walio katika ndoa, na pengine wanaume wanakuwa hawajui au kwa wakati mwingine kwa kupuuzia, na vile vile wakati mwingine inaweza kuwa wanajua, lakini mambo haya basi ndiyo yanayosababisha wanawake wengi kuangukia katika maumivu au kuumizwa wakiwa katika ndoa. Jambo la kwanza ni mume kuwa busy sana na simu. Jambo la pili ni mume kuwa na mahusiano au urafiki wa ukaribu na wanawake wengine. Jambo la tatu ni mume kutojali hisia za mwenzake au za mkewe. Jambo la nne ni ulevi, hasa ulevi mbwa. Jambo la tano ni kutokuwa mwaminifu, yaani usaliti. Jambo la sita, mume kusifia sana wanawake wengine. Jambo la saba, dharau na kebehi. Kwa mfano, kumnyanyasa mwanamke kuhusu fedha, mali, elimu na kadhalika. Jambo la nane, mizaha ya kijinga. Jambo la tisa, mwanaume kutokuwa na malengo katika maisha. Jambo la 10, kutomshirikisha katika mambo ya msingi, mfano matumizi ya fedha, ujenzi wa nyumba na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni mambo 10 ambayo yanafanya wanawake wengi waumie, na hizo ni tabia ambazo mwanaume amekuwa akijijengea. Inaweza ikasababishwa na wazazi, nikimaanisha malezi, au jamii ambayo inamzunguka. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo kila mwanaume anapaswa kujiuliza. Je, amekuwa na tabia ngapi kati ya hizo 10? Na je, kila mwanaume ajiulize, je, anadhani mkewe ana furaha au ana maumivu? Na anaona ataendelea na tabia hizo au ameona ni vyema kuziacha mara moja ili kuondoa maumivu kwa mkewe? Kama wewe basi umefuatilia somo hili na umejifunza kitu, hebu comment hapo chini ili tuweze kufahamu nini umejifunza. Na kama basi una swali lolote, basi unaweza kutumia kwenye email yetu ya ustawiwetu@gmail.com au ukacomment hapo kwenye comment section below ili tuweze kujifunza pamoja. Na vile vile kama una ushauri, tunaomba ucomment hapo kwenye comment section below ili tuweze kuwa pamoja. Mungu akubariki. Ustawi Wetu.